E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17 the one and lonely. E bana, niko hapa, nina jambo ambalo linaenda kutokea mbeleni, ni jambo kubwa sana. Mkononi mwangu ninayo saa ya gharama kubwa kutoka moja ya duka maarufu hapa Tanzania. Sitotaja duka gani kwa sababu sipo hapa kufanya tangazo ya hilo duka. Hii saa ni saa ya silver ya gharama kubwa, naomba niifungue na nikuoneshe mtazamaji wangu upate kuiona. Yapo ni saa yetu kama unavyoiona, ni saa ya gharama kubwa sana. Hii saa nilitumiwa pesa na mdada mmoja ambaye anaishi nchini Sweden, lakini yeye ni Mkongomani. Ana mpenzi wake ambaye anaishi hapa Tanzania. Hawajawahi kukutana na wana mwaka mmoja sasa kwenye mahusiano yao. Yule dada ni mtu ambaye anajiweza kimaisha, yani ana pesa, hivyo anamsaidia yule jamaa kwenye kila kitu ambacho kinahusiana na maisha kama usafiri, maradhi, yani inamaanisha makazi, lakini bila kusahau hata biashara na shughuli ambazo yule jamaa anazipata, yani anazifanya zimetoka kwa yule mdada. Yule mdada yupo nchini Sweden, yeye ni Mkongomani kama ambavyo nimekwambia hapo awali. Hivyo aliniomba hii zawadi imfikie mpenzi wake, lakini sio tu imfikie, imfikie kwa maana ya kwamba amtaje ni nani ambaye anadate naye, yani amtaje mpenzi wake. Mimi sijui jamaa anaishi wapi, aidha yupo Dar es Salaam au yuko wapi, kwa sababu mdada mwenyewe tu yeye mwenyewe anasema huyo jamaa ajui yuko mkoa gani Tanzania, ila wanadate. Ingawa jamaa alimwambia huyo mdada yeye anaishi Dar es Salaam. Unaweza ukaona labda ni story fulani ya kufikirika, ila ni mambo ambayo yapo. Hivyo nampigia mdada niongee naye kwa ufupi ili umuelewe na umsikilize yeye anasemaje. Baada ya hapo nitampigia jamaa nimuombe kukutana na tuone nini kitaendelea. Nikukumbushe tu naitwa Ivan 17. Nampigia kwanza bosi tajiri aliyenipa kazi. Hapa nitakuonesha na kodi namba, maana watu mna mambo mengi sana nyewe. Nitakuonyesha na kodi namba ya nchini Sweden ambako huyu mdada ndo yupo Sweden. Onyesha kodi namba kwanza watazamaji wangu ili mpate kitu ambacho kiko pure. Aha. Waoneshe hapa kodi namba hapa. Hii inaonekana? Imeonekana? Imeonekana? Ah, poa. Huyu mdada yuko nchini Sweden, alinitafuta DM na akaniomba nimsaidie iko kitu. Ni shughuli nzito, lakini mimi nitaifanya kwa sababu ndio tayari ishakuwa kazi yangu. Nampigia hapa mdada. Nampigia, ngoja namtumia kwanza message kwamba nakupigia, unajua matajiri hawa eh. Hello.
Hello.
Habari?
Halo.
Hello, habari?
Salama.
Unaongea na Ivan hapa.
Ndio.
Na tayari nilipokea pesa ambayo ulinitumia jana na tayari nimeshanunua ile saa ambayo uliniambia ninunue.
Ndio.
Kwa hiyo niko hapa tunarekodi video, ni lengo langu kidogo watazamaji wangu nao wakusikie kwamba utuelezee labda kwa ufupi yani mahusiano yenu yalianzaje na namna ambavyo unampenda huyo mpenzi wako ambaye unasema yuko Tanzania lakini wewe uko Sweden.
Ya, kiukweli mimi nimekutafuta kwa sababu niangalie kama anaweza kuwa ananipenda kwa kweli ama au la nipendi, nijue kimoja mwa hiyo mambo mawili.
Sawa, mfano ikitokea hajakutaja utajisikiaje?
Yaani haezi kuwa ni ya mara kwanza wala ya mara pili, ni kawaida tu.
Kwa hiyo manake itakuwa kwako kawaida tu.
Yeah.
Lakini wewe unampenda.
Yaani mimi nampenda kinoma, na nikizani nimekuonesha kisi nimemsave kila kitu na nimekuambia mimi nampenda na moyo wangu wote, na ndio kwa maana nasababisha nifanye hili kitu, nione kama ile upendo ambao nampenda kama naye ndo kabisa yenye ambao ananipenda.
Lakini uliniambia wewe upo Sweden, yeye yupo Tanzania.
Ya, mimi niko Sweden na yuko pa Tanzania.
Lakini wewe ni Mkongomani, si ndio?
Mimi ni Mkongo.
Sawa. Hivi una imani katika haya mapenzi ya distance? Namaanisha kwamba mtu yupo huku, wewe upo huku, una imani nayo?
Yes, mimi nina imani nayo kwa sababu mbali ni tumboni. Milima ndo ambayo haikutanana, lakini wanadamu wanakutanana.
Lakini huyu jamaa wewe ushawahi kukutana naye?
Bado sijawahi kukutana naye na simjui. Tumekutanania kwenye TikTok.
Lakini usiwe na wasiwasi dada, sio Tanzania bwana tunajua kupenda bwana.
Naomba unisaidie ili na mimi niweze nijue kama ananipenda kiukweli, kwa sababu labda anaweza sema kwa ajili niko mbali yake ama aweze kunidanganya na hivyo. Ndio sasa nilikuwa nahitaji nijue ni ukweli gani ambao anaongelea kuhusiana na mimi, kwa sababu yeye anasema kama ananipenda.
Basi sawa dada, hamna shida. Mimi niko hapa sasa hivi nataka nimpigie ili niweze kukutana naye na nimpatie zawadi ambayo ulinipatia ninunue.
Asante, nitashukuru.
Asante, tuko pamoja.
Asante.
Kameramani wa zoom kidogo hapo. Unapaona vizuri eh? Sawa. Asante sana dada.
Asante.
Mtazamaji, labda tu kabla tujaendelea nikuulize wewe, inawezekana pia upo kama huyu mdada kwamba wewe upo eneo moja, mpenzi wako yupo eneo lingine. Hivi mnawezaje kudate katika mapenzi ya distance, tena distance ndefu kama hii? Yeye yuko Sweden, jamaa yuko Tanzania, hawajawahi kuonana, walikutana mtandaoni lakini wamependana. Mimi naitwa Ivan Oneseven. Sasa hivi nampigia brother ambaye huyu dada alinipatia namba yake na dada amemsave huyu jamaa my husband. Namna gani anamuappreciate. Kwa hiyo nitampigia jamaa, ingawa yeye namba yake ni ya kawaida ya Tanzania. Naenda kumpigia ili tuone nini kitatokea, atakubali kukutana na sisi na tukikutana naye nini kitaendelea. Naenda kumpigia jamaa, mtazamaji wangu baki hapo hapo. Oh yeah, bro.
Hello.
Inakuwaje mkuu?
Kama kawa niambie.
Salama bwana, samani.
Mhm.
Nadhani nilikutumia message kwamba naitwa Ivan na mzigo wako.
Kuna mzigo niliona message mzigo wangu kutoka kwa nani?
Sawa, hamna shida. Tukikutana naweza nikakwambia mzigo umetoka kwa nani. Kwa maana ipo kama surprise hivi. Sasa nikikwambia sasa hivi nitakuwa kama najaribu surprise.
No, sasa mzigo wangu mbona nivuruga sasa? Sababu unaponiambia una mzigo wangu au surprise hapo, mimi sina miadi na mtu yoyote wa kunifanyia surprise. Umeelewa? Au mtu yoyote ambao kusema labda kanitumia mzigo, unakuwa unanichanganya afu mwenyewe nimeona tu message yako, ya kujua wewe ni nani, umeona unatokea wapi, wewe inakuwa inaleta shida kidogo hapo.
Umesikia blaza?
Mm.
Mimi nilikwambia naitwa Ivan. Nimeagizwa tu niuchukue huu mzigo na nikuletee. Na hakuna jambo lolote baya ambalo labda linaenda kuendelea au linatokea au linataka kufanyika.
Alokuagiza ni nani sasa?
Sasa si ndo nikikutana nitakwambia hiyo ni surprise bro. Ukisema kama una miadi na mtu yoyote ya kupewa kitu unakuwa unakosea, kwa sababu mtu anaweza kukutengenezea surprise, sio lazima akwambie.
Sikiliza ndugu yangu, unajua nini?
Ndio. Ndio.
Sasa hivi dunia mwanangu imebadilika sasa hivi, umeelewa? Watu wanatumia mbinu kibao kibao, yani ili mradi kwamba kumfanyisha mtu kitu ambacho sicho.
Hapa.
Umeelewa? Sasa wewe inatakiwa kwanza unaambiwa sawa, una mzigo wangu umepewa. Inatakiwa uniambie brother, bwana na mzigo wako umetoka sehemu fulani, kwa hiyo njoo sehemu fulani uje uchukue. Umeona ni mzigo wa aina gani kwanza? Kwa sababu mimi nimekwambia sina miadi ya mtu yoyote kunipa mzigo.
Sawa. Sawa basi mimi ngoja tu nikudokezee tu kidogo. Huu mzigo ni kito ambacho kipo kwenye pochi. Mimi sijafungua kwa sababu siruhusiwi kufungua kitu cha mtu. Ila ni kito. Sasa sijajua kito cha namna gani. Na inaonyesha cha thamani kwa sababu kimenunuliwa sehemu ambayo inauza vitu vya thamani. Na mimi ndio nilienda kukifuata. Kwa hiyo ukiniuliza nini sijui, lakini nimeambiwa nikupatie. Hivyo kama una nafasi, mimi niko Sinza. Kama wewe unajiamini au yani unajiamini sehemu yoyote, mimi niko tayari kuja ambayo wewe unaiamini vizuri.
No, ise changamoto sana. Uko Sinza sehemu gani?
Sinza Mall hapa niko sehemu fulani hivi kunaitwa Derina Apartment.
Kama nikatokea Mbagala na peke yake.
Unatokea Mbagala sehemu gani?
Mimi nipo maeneo ya Kijichi.
Sawa, kama hivyo unapitia hata njia ya kawaida ya Ubungo ambapo unatokea mpaka flyover mpaka Mlimani City roundabout, fika mpaka Kitambaa Cheupe, unaulizia Delina Apartment unaiona. Mimi niko hapa.
Oh, mwanangu, isiwe mizinguo mzee wangu.
Hamna mizinguo yoyote kaka. Kila kitu ndio kipo katika.
Kwa sababu mwanangu, dunia ibadilika mzee wangu.
Kama una wasiwasi kaka, wewe njoo tu hata na mtu yoyote ambaye unamwamini, hata kama ukaja na tagi wewe njoo nalo tu. Mimi niko hapa mwenyewe tu mimi tu. Kuwa tu na amani kaka. Kama unahisi labda kuna kitu na wewe njoo na ulinzi wote au una tagi la aina yoyote. Na kama unashindwa kuja huku uniamini, basi mimi niambie ulipo, mimi nije mimi.
Yaani kama ungekuja na hisi ingekuwa vizuri zaidi.
Sasa kidogo kwetu leo kulikuwa na hali ya mvua. Lakini yani kama wewe sikia, tumia usafiri, mimi nitaulipia huo usafiri.
Ah, poa, kuna kazi naimalizia hapa on time kama nusu saa hivi nadhani nikafanya hivyo. Lakini da mwanangu, mtihani sana.
Au usiwe na wasiwasi kaka, usiwe na wasiwasi.
Ah, poa poa.
Maana mpaka kufika huko itakuwa saa zima.
Kwa sababu natumia usafiri wangu mwenyewe binafsi.
Ah, kwa hiyo itakuwa chapo tu.
Eh.
Basi poa, hamna noma. Jamaa na wasiwasi kinoma. Lakini nimemwambia tu njoo, mimi si mtu mbaya. Tupo hapa tuone nini kitatokea. Dada yupo Sweden, yeye ndo anampa mshikaji kila kitu. Makazi anayokaa, biashara anazofanya na kila kitu, yule dada ndo anagharamia. Lakini kitu cha kustaajabu, hawajawahi onana, wamependana mtandaoni. Nini kitatokea mimi sijui. Mutalent, naomba ikate hiyo video. Akifika mshikaji tutawasha kamera bila kuogopa, tutapambana naye hivyo hivyo, tumpatie mzigo wake. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu kama Ivan 17 TZ, lakini ni follow TikTok na Instagram. Zote ni akaunti mpya, za mara ya kwanza zimepotea. Nawapenda sana. Mtazamaji, jamaa amesema yupo Kitambaa Cheupe. Nataka kumwelekeza afike hapa tuone nini kitatokea. Kwa mara ya kwanza kameramani wetu itabidi ajifiche asionekane kwanza. Alafu jamaa akishafika akijua nini tunafanya, kameramani utajitokeza. Ngoja nimpigie tuone nini kitatokea. Tuone jamaa amefikia wapi.
Hello.
Umesema hapo Kitambaa Cheupe?
Eh, shukrani kama chuka.
Sasa Kitambaa Cheupe hapo nyoosha barabara kama unaenda moli.
Eh.
Ukifika sasa, yani ukinyoosha tu distance ndogo utaona kuna hii apartment kubwa imeandikwa Delina Apartment.
Ah, okay.
Ehe, uta nani Delina Apartment. Utaiona hapa.
Hapo kwa nisimame.
Fika kama sasa, fika kama geti la kuingia Delina Apartment afu utanikuta mimi nipo hapa.
Ah, poa poa.
Poa poa, hamna noma kaka. Kamera hapo inaonyesha fresh kabisa. Hakuna giza nini? Ah, bahati nzuri hajasikia. Kumbe simu ilikuwa ishakatwa. Kajua amesikia, nikasema mbona sasa kama kitumbua kimeingia mchanga hapa, tuone nini kitatokea. Mimi nipo hapa kumpa tu zawadi yake ya saa, lakini atutajie mpenzi wake anaitwa nani, sije kawa dada yetu kule anapigwa. Vitu vingine hatari sana lakini. Meneja Serenge. Uone sasa tunapopitia shida vijana wako. Hii saa ngoja kwa niiweke kwanza. Kwa hiyo kamera sinataka mic sinataka niifiche kwanza. Endelea tu kushuti kaka. Mimi hapa bro. Bro, mimi hapa.
Waje mzee.
Kama harakati ni aje?
Kama kamishi.
Fresh.
Ndo Kombo?
Eh, ndo mimi.
Ah, poa mwanangu. Mimi ndo yule ambaye nimekupigia simu kama na mzigo wako, naitwa Ivan.
Ah, okay, niambie.
Fresh. Sasa sijui tukae kwa hapa au?
Fresh hata hapa sio mbaya.
Haya, poa mwanangu. Mzigo wako niliopewa ni saa hizi. Sijajua kampuni gani ila ni hizi saa za silver hizi.
Yeah. Okay. Sawa mzee, mtoka kwa nani saa?
Sawa. Sasa samahani lakini kama nitakukosea. Hapa sisi tuko tuna shoot na video.
Ah, sasa mzee unashuti tena?
Kamera hii hapa.
Ah.
Ah, ngoja ya kwanza bro.
Mwanangu yaishe mwanangu.
Eh?
Sasa mwanangu tunashutiana vipi tena bila taarifa?
Sikia basi. Ah, kama hutaki kuonekana hamna shida, unaweza kaangalia tu hivi.
Hamna, yani kwa nini sasa afu mimi na wewe ndo tumekutana leo hapa.
Sasa
Tumekutana tumewasiliana, lakini sasa mambo ya kamera kama hivi mwanangu, uone kama nimeayusha tena mwanangu.
tatizo na nini? Blaza jamaa.
Okay, sawa basi fine. Huu mzigo umetoka kwa nani?
Sikia, nisikize blaza.
Nataka kujua hicho.
Huyo mdada ambaye maana hapa pia nilikuwa nachukua na sauti eh. Na tu niitoe maana. Ila usimind sana mwanangu. Umesikia kaka? Mimi naitwa Ivan. Ni
Shika kwanza hii hapa mpaka nijue kwanza imetoka kwa nani afu then ndo tutakabidhiana. Sababu hamna mwanangu, kwa sababu elimu ya yushi mwanangu, yani umenitoa mbali kama hivi na kuja hapa kuna mambo ya kamera tena mwanangu.
sasa kaka kama unaniulishia hivi. Sikia kaka, kaka kwanza mama, alafu mimi nikuelekeze vizuri. Samahani lakini kama nimekosea, samahani.
Haina noma mwanangu, ilishatokea sasa.
Sikia bro, ipo hivi. Mimi naitwa Ivan. Ni mtengeneza maudhui wa mitandao ya kijamii. Sijui umenipata.
Sawa.
Kuna mdada wapo hapa Dar es Salaam alinitafuta jana. Akaniambia ana mpenzi wake anampenda sana anaitwa Kombo. Si ndio wewe?
Mimi ndo Kombo eh.
Kombo ambaye anaishi Dar es Salaam. Kwa aliniomba nimtafutie zawadi na yeye ndo alinitumia pesa. Naweza nikakuonyesha hata message ya muamala. Lakini sasa nikikuonyesha message maana yake na jina sitaliona. Akaniambia nimtafutie zawadi nzuri, ninunue zawadi nzuri ambayo nitaenda kumpatia. Sijui umenipata? Ehe. Zawadi yenyewe ndio hapa, ishike kwanza bro. Ishike kwanza. Ishike tu na
Yaani mpaka mzee, yani mpaka nijue kwanza imetoka wapi. Sababu hata nikishika afu sijui imetoka wapi, mwisho wa siku nataka mambo mengine tena mwanangu.
sikia kaka, ishike kwanza. Tupo mimi na hapa afu mimi na usichukie bro. Unajua vitu vya
Okay, fine, fine, tuendelee.
yeye aliniomba kitu kimoja tu, anachoomba kutoka kwako. Mpenzi si unaye?
Ya obvious nina mpenzi ndio.
Unaye?
Ndio.
Mmoja.
Ndio mpenzi wangu mmoja ndio mzee.
Una uhakika?
Ya, yes, ya ndio.
Anachomaanisha kwamba kama wapo wengi ni bora useme ili nimwambie kameramani astopishe kwanza nani video afu uwataje afu nione kama yupo katika hao nikwambie umtaje nani ili tuendeleze video. Yupo mmoja.
Mpenzi naye mmoja tu ndio.
Mmoja.
Ndio mmoja.
Una uhakika?
Nao sio maana nakwambia mzee wangu na mpenzi mmoja.
Sawa, hii zawadi mpenzi wako kama hivyo ametoa gharama tuinunue na umefika hapa na amesema ana zawadi nyingi kwa ajili yako. Anaomba tu umtaje jina. Na ndio maana nachukua video ili na yeye baadaye nimtumie aone. Anaomba hivi umtaje jina, anaitwa nani mpenzi wako wewe? Umesema unaye mmoja. Maana nilikupa chance ya kwamba wataje kama wapo wengi ni yupi. Anaitwa nani mpenzi wako?
Sa kwa mpenzi wangu mimi sehemu alipo, sidhani kama anaweza akatuma zawadi kama hii kwa sababu mara nyingi sana waga naongea naye, umeelewa eh? Yeye tunajua mimi naye tunavyoongea vipi na yuko hapa na sio Mtanzania. Kwa hiyo sasa wewe unaponiambia kwamba kuna mpenzi wangu amekutumia hii kitu unakuwa unanishangaza kidogo.
Yeye ameniambia ni huyo ambaye amenitafuta mimi ameniambia ni Mtanzania.
Hapana, yani mara mwisho kuwa na mahusiano kwa hapa ni muda mrefu sana. Sina mpenzi ambaye yuko Tanzania kiukweli. Nisikudanganye ndugu yangu.
Basi sawa, kama una mpenzi ambaye yupo Tanzania, mpenzi wako yuko wapi? Na naomba utaje na jina lake.
Mpenzi wangu hayuko hapa, nishakwambia hayuko hapa. Kwa hiyo hata kama naweza nikamtaja afu inakuwa sio vizuri kumtaja kwenye mitandao. Yaani kumtaja kwa mpenzi wangu yuko sehemu fulani, si hivi.
Ah, sasa nisikia iko kipande mimi si nitakikata, kama sio huyo mimi kipande nitakikata.
Hapana mzee wangu, utanisamehe kwanza, nitakuwa nimemkosea sana kama endapo kwamba akijua kwamba nimemtaja au nimefanya nini.
Sasa sikia bro, kama mpenzi wako wewe kwako yuko peke yake na wewe kwake yupo peke yake, si proud kumtaja mtu. Mfano mimi mpenzi wangu naweza nikamtaja proud, tutajie bro tumjue ni nani, ili kama hivyo huyo wewe zawadi, maana yake inawezekana mchonganishi anataka kuchonganisha au anakutaka.
Mzee wangu unajua umeniweka kwenye kiti moto kweli kweli, yani so siri yani, sababu Yaani hapa ni kwa sababu sijui nikwambiaje, lakini sijapenda. Lakini kwamba mpenzi wangu hayuko hapa. Na Tanzania.
Yupo wapi?
Mpenzi wangu mimi ana asili ya wapi? Ni Kikongomani. Ana asili ya Kikongomani na hayupo hapa Tanzania.
Yuko wapi?
Kwa sasa hivi yupo Sweden.
Yuko?
Bora cheka mzee wangu.
Yuko wapi?
Hayuko hapa Tanzania, yuko Sweden.
Anaitwa nani?
Sasa nishakwambia hadi hivyo tena mzee wangu, yaani masuala ya majina tena.
Sasa sikia hapo, sikia tunamalizia tu la mwisho, jina anaitwa jina nani?
Jina anaitwa Regina.
Anaitwa?
Regina.
Ngoja tu nikae chini kwa kweli jamani, content yangu leo imeharibika. Content yangu wanangu leo imeharibika. Nilijua kabisa huyu jamaa anakuja hapa anafeli content na bado maudhui ya maana. Da. Oya mwanangu da. Kwa kameramani hadi mudi inaniisha mwanangu. Oya bwana, mapenzi ya distance tuendelee kuyaamini. Yapo. Da. Mapenzi ya distance yapo wanangu, asiwaambie mtu. Sasa sikia brother, nikwambie kitu kimoja bwana. Sikia, naomba ifungue zawadi kwanza.
Kwa hiyo imetoka kwa nani?
Cheki. Hivi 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 upande.
Okay.
Vipi, umeipenda?
Yeah, sawa, nimeipenda ndio.
Nzuri.
Obvious ni nzuri.
Umewahi kumiliki saa kali kama hivyo kwa saa ambayo inaonekana gharama hivyo?
Nimewahi kumiliki lakini yani ili muda alafu iliibiwa, yani kwa hiyo iliibiwa kwenye mazingira ambayo siku
Muda. Basi sasa sikia, mimi naomba uitoe, ifungue ni afu ivae.
kosa, lakini sijajua imetoka wapi. Kwa hiyo hata kama nikivaa mzee wangu itakuwa mkono kushoto unavaa.
Usijali, usijali. Wa kushoto sana, vaa la kushoto.
Sawa.
Hapo vipi?
Unyama unyama.
Kabisa.
Sana.
Sasa sikia, hii saa imetoka kwa Regina. Mtazamaji, huyu mshikaji challenge yake bwana, ni watu wengi wanapataga challenge ile. Kusema kweli, watu ambao wanafollow challenge zao zinakuwa zina mvuto, huwaga sipendi kuziposti, ila hii challenge nitaipost kwa sababu ina mvuto. Mshikaji anampenda sana mpenzi wake, ametaja jina, ametaja mpenzi wake ni Mkongo, ametaja anapoishi. Jamani, oya, unajisikiaje? Nakwambia sawa, mkupatia Regina, unajisikiaje?
Imekuwaje kwaje kwanza wewe umemjuaje Regina mzee?
Eh?
Wewe Regina umemjuaje?
Sawa, Regina leo alinitafuta kama nilivyokuambia, mimi ni mtengeneza maudhui maarufu. Kwa alinitafuta akaniambia na mpenzi wangu yupo Tanzania, anaishi naye nini, tunasaidiana vitu mbalimbali, ila sijawahi onana naye na kuna namna nijua kama kweli ananipenda. Tana hapa da. Kwa ulivyojionyesha kabisa una awa. Inawezekanaje kwanza?
Sielewi yani imekuwaje na mimi sijui nimefikaje hapa. Kwa hiyo all in all na yani namwambia tu asante sana. Na nampenda kweli kweli, yani so serious, nampenda na hichi alichonifanyia kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Siwezi kuzungumzia na siwezi kueleza ni furaha gani ambayo nimeipata kwa hii zawadi ambayo akani surprise kwa siku ya leo, kwa kuwa sijategemea kwanza, sijategemea kabisa, sijategemea.
Da. Oya. Da mwanangu wa. Kwa kabisa huna mpenzi mwingine yote hapa da, wala Tanzania wala sehemu nyingine.
I say, nishazungumza mzee wangu, kwa hiyo nitaongea uongo tena endapo nikiendelea kuzungumza.
Da.
Kama kweli imetoka kwake yeye, appreciate sana, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki.
Of course yeye ndo amenitafuta na ndo alinitumia pesa ninunue zawadi na nimeongea naye. Sasa hapa ngoja nimpigie simu ili umsikie. Au unasemaje?
Fresh.
Fresh.
Unyama ndo nitaamini, yani ndo of course, obvious yote unapotaka wewe.
Nimpigie video call. Nampigia video call dada yetu Regina. Nimwambie bwana anapendwa sana, ametajwa na asili yake na anapoishi. Ngoja tuone dada atajisikiaje. Je, atafurahi? Nampigia video call. Nampigia video call.
Aka video call mbona kama apokei hivi au yuko tawewe kabisa?
Sijajua.
Mtazamaji, nampigia video call naona kama apokei hivi, sijajua kama yuko busy. Ngoja nijaribu kumpigia call ya kawaida. Kwa mwanangu unajisikiaje? Wa jamaa amini, yani jamaa amini kama kwenye hiki kiunzi ameruka. Wewe vipi?
I say. Mimi napenda kumwamini Mungu katika kila jambo kwa sababu yuko mbali lakini ana appreciate kuhusu mimi, kwa hiyo sina budi ya kuendelea kumpenda na kumjali tu. Ndio kitu ambacho naweza nikafanya kwa ajili yake.
Kwa mwanangu ilikuwaje ukapata peace kwa njia nyepesi kama hiyo ambayo inakupenda namna hiyo?
Sio njia nyepesi kwa sababu mimi naamini mahusiano watu mnaweza mkakutana sehemu yoyote. Haijalishi kwamba kuna distance ama ni mbali ama iko vipi, lakini popote mnaweza mkakutana na mkapendana. Kwa sababu mpaka naona nimeamua kufanya maamuzi kama haya labda kuwa na mtu ambaye yuko mbali. Inawezekana ni kutokana na nilokutana nayo, umeelewa, lakini naamini kwamba siku sio nyingi tutakutana na maisha mengine yataendelea.
Utamuoa?
Yeah.
Oh, tutakuja tuwe hali, tutakuja tuwe hali. Na nimemtumia message hapa bwana, alimwambia hello, pokea video call. Nataka apokee aongee na mpenzi wake. Nataka apokee, ana type. Oh, zoom hapo kwa juu hapa ana type. Zoom hii. Zoom hii. Ana type. Tuone je. Mimi nataka tupate ile moment ambayo naongea naye video call kitu kama hicho.
Unyama, unyama.
Poa. Apokei kabisa, lakini ana type bwana. Labda ipo mazingira mazuri ya kuongea video call. Itakuwa?
Mpigie tu, mpigie hata kawaida.
Anasema yuko bafuni, siwezi pokea video call. Dada yetu anasema yuko bafuni, hawezi pokea video call. Nampigia normal call, hamna noma. Nampigia voice call.
Halo,
Habari dada.
salama.
Bwana, nipo na Kombo hapa. Aha, mimi sitaki kuongea maneno mengi, video nitakutumia utaiona. Hebu ongea naye kwanza.
Hello.
Halo.
Nise, umejuana vipi na hawa watu?
Hao watu yani, mi napenda kuwafuatilia sana sana sana, niko shabiki wao.
Kwa hiyo umeamua kunivalisha bomu yani, si ndio? Say.
Samahani kwa hilo mpenzi wangu, samahani kwa ile. Si unajua tena kama nakupenda kweli.
Sawa, lakini yani dai say yani
Eh?
bwana, ila yote
Kuna shida. Kuna shida.
Yote kwa yote nashukuru sana, nashukuru sana kwa surprise yako. Nachoweza kusema kwamba nakupenda tu ndio kitu ambacho ninachokijua mimi. Kwa hiyo ulichokifanya kwangu ni kitu kimoja kikubwa sana.
Asante, na mimi nashukuru.
Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka na kupenda na yani sijui nizungumze nini kweli. Yani hapa najisikia yani da say.
Unajua jinsi Ivan amesema?
Amesemaje?
Ivan amesema kama Watanzania wanapenda kinoma.
Ndo na mimi najikuta nimeoza, nimekufa nimeoza juu yako. Sijui umenipa nini kwani wewe?
Hamna.
Haya bwana, asante, nashukuru sana, saa ni nzuri nimeipata. Yani sijui nielezee vipi furaha yangu juu yako, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka tu, ndio hicho ambacho nakuombea.
Asante na wewe pia.
Ila da, mtihani ulioingia leo siwezi kusahau kwenye maisha yangu.
Kweli?
Yani kidogo ni gome, yani nikimbie kwa sababu naona watu nimekuja sehemu nimekuta nakuja najua nakuta kuna sisi ni okay sawa, tuachane na hayo. Tuachane na hayo.
Dada yangu mimi nakushukuru sana bwana, lakini nikwambie tu kwamba bwana amekutaja bila kubabaika, ametaja hadi asili yako wewe ni Mkongomani, ametaja hadi jina lako unaitwa Regina na unaishi Sweden. Kwa hiyo